Zanzibar kwa upande wa elimu ya maandalizi na msingi tunakwenda nayo, lakini ukija katika level ya sekondari tunatumia ya Tanzania kwa ujumla. Ni eneo ambalo muhimu sana kuwa na mashirikiano ya karibu katika taasisi hizi zetu mbili zinazoshughulika na mitaala kwa upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara. Kutokana na hilo, tunashukuru sana kwa jitihada ambazo tulikuwa tunazipata kwa upande wa wenzetu Tanzania bara tokea tunaanza upitiaji wa mitaala hii kwa lengo la kuiangalia hii alignment. Kwa haraka haraka, Zanzibar katika mfumo wa basic education utofauti ni miaka 2 ambayo inakwenda kwa maandalizi pre-primary, lakini kwa ujumla wake ni sawa sawa na basic ya 10 years ambayo tunaitumia, isipokuwa basic ya Zanzibar imechukua compulsory ya 2 years kwa elimu ya maandalizi. Kwa hiyo tunakuwa na elimu ya maandalizi kwa miaka 2, alafu tutakwenda tena. Naomba hapa tuwe pamoja sana. Sasa hivi tuna darasa la 7 Zanzibar, lakini kutokana na ripoti ya mageuzi iliyofanyika kama ilivyofanyika Tanzania bara, tunakwenda tena kurudi darasa la 6. Kwa maana hiyo tutakuwa na miaka 6 pia ya elimu ya msingi, maandalizi miaka 2, miaka 6 elimu ya msingi, sawa sawa na bara. Nasema Tanzania inaendelea kuwa imara katika mfumo wa elimu. Tukiendelea kwa upande wa sekondari, mtaala ndio ule ule tunaendelea kuutumia. Kwa hiyo kuna madarasa tunayokwenda nayo form 1 vile vile mpaka form 6 na miaka 3 kwa ajili ya chuo kikuu. Structure katika muktadha huo haijabadilika katika basic. Tukitumia huku tuna hivi vituo vya VTA, Vocational Training Authority, nazo ndizo watakazokwenda kuwa walezi wa skuli zilizowazunguka kuona watazilea vipi, ili na wao katika huu mkondo wa vocational ambao tunao katika elimu ya sekondari utakuwa unachipua vipi. Kwa kuanzia tutakwenda na level hizo hizo taratibu, tutapima, alafu tutakapokuwa tuna matokeo chanya ya hizo pilot tutamove katika scope nyingine kubwa zaidi. Mwaka 2007 2008, Mheshimiwa, naomba nitoe historia ndogo. Tulipata changamoto moja. Maoni yalikuja yakakusanywa kwa wananchi. Wananchi wakasema tunataka somo la historia lisomeshwe separate, lazima tuijue historia yetu. Wengine wakasema ICT hatuijui, tunataka tuijue ICT kinagaubaga. Kuna ambao wanasema mbona geography inabanwa banwa na geography ni pana, tuielewe kwa upana wake. Mwisho wa siku, Mheshimiwa, ripoti ya mwaka 2008 ya need assessment ikawa graded kwa percent. Masomo yaliyowekwa, kila yaliokuwa na pasenti kubwa tukasema tunapiki. Tukatoka kwenye masomo 6 kwa 8 tukaja masomo 12. Mheshimiwa, kilichotokea baadaye nini? Jamii hiyo hiyo wakasema mbona masomo mengi, mtoto akibeba mzigo anaelemea nyuma. Sasa tukienda tukitizama ripoti ya need assessment imetiki masomo kwa pasenti. Tukasema sasa mwaka unaofuata tukienda na hatua hizi tutapata mambo mengine. Mwaka 2009 2019, Mheshimiwa, katika level ya maandalizi na msingi tulijaribu sana kufanya triangulation. Tunampa mtu document, anasema hili muhimu, hili sio muhimu, hili muhimu kidogo, sawa, afu na hilo unaiondoa. Siku ya pili wale wale unawaita tena na timu nyingine, maswali yale yale, anakuambia hakuna umuhimu wote katika hili. Hiyo ndio shida tuliyoipata, na ripoti hiyo tunayo, na ndiyo iliyosaidia sasa kufikia katika hii hatua ambayo tuliokwenda nayo kwamba masomo yameshuka sasa. Kwa upande wa maandalizi tunaenda katika thematic approach zaidi kuliko subject.
Samahani kukuambia hivi, mimi mwenyewe linaniumiza. Tulikuwa tuna masomo manane mheshimiwa, kwa level ya maandalizi, hakukuwa na ufaulu wowote katika level hiyo, lakini sasa tunakwenda kusomesha kwa mfumo wa thematic approach. Ile ndio ambayo tunaona watoto kwa namna gani wataanza kubadilika. Lakini kitu kingine mheshimiwa, kama nilivyosema, kwa kuwa hizi taasisi mbili zinafanya kazi kwa karibu sana, pia mfumo ambao tulioanza kuroll out mwaka huu sisi Zanzibar, maandalizi mwaka wa kwanza, darasa la kwanza na darasa la nne na la saba lenye kuendelea, na wenzetu alhamdulillah mwakani wanakwenda na mfumo huo huo wa approach ya maandalizi mwaka wa kwanza na darasa la kwanza, na kama hatua tulivyosikia iliyozungumzwa. Hii pia inaleta faraja kwa namna gani nchi yote katika mfumo wa elimu inaendelea kuwa imara, na tunaamini kabisa baada ya muda mdogo sana, naogopa kusema mchache, mdogo sana, tutakuwa tumepaa sana katika elimu yetu Tanzania. Asante sana mheshimiwa.